Taamal min sur'ati mururi ayami Ramadan wa hakadha satamurru ayamu hayatik. Tuzingatie jinsi siku za mwezi wa Ramadhan zilivyokwenda kwa kasi, hivi ndivyo ambavyo zitakwenda kwa kasi siku ulizopangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala uishi. Tunastaajab, Ramadhani imeanza juzi tu, mbona kama vile imeanza jana, lakini tayari tuko ndani ya 10 la mwisho. Tutake tustake, Ramadhani itamalizika. Wa hakadha hayatuna, vile vile maisha yetu tutake tustake yatafika ukomo. Lakini kama ambavyo siku zilikwenda kasi za mwezi mtukufu wa Ramadhan, liannaha ayyaman ma'dudat, vile vile zitakwenda kwa kasi siku ambazo tumepangiwa kuishi, kwa sababu siku hizo vile vile ni ayyamu ma'dudat. Ndani ya mwezi wa Ramadhan tumeweza kuacha kula, tumeweza kuacha kunywa, tumeweza kuacha matamanio ya nafsi zetu kwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye anakulipa ndani ya mwezi wa Ramadhan ndiye ambaye analipa hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Maana hadha alkalam, maana ya haya maneno, kama ambavyo ndani ya Ramadhan tunafanya ibada kwa kasi, kwa spidi, kwa jitihada, jitihada hii haitakiwi kukatika baada ya kukatika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa bi'sal qaum qaumun la ya'rifuna Allah illa fi Ramadhan, bi'sal qaum qaumun la ya'rifuna Allah illa fi Ramadhan, innama salihu yajtahidu wa yataabadu sanata kullaha kama qala ba'dhu salaf. Hakika watu wabaya ni wale ambao hawamtambui Allah subhana isipokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Innama salih, hakika mja mwema, yajtahidu wa yataabadu sanata kullaha, anafanya jitihada na anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mwaka mzima. Kwa hiyo tuchukue mafunzo na mazingatio jinsi siku za mwezi wa Ramadhan zinavyotaraddad na kusonga mbele, vile vile siku tulizoandikiwa na Allah subhana kuishi katika dunia hii zinakwenda na kasi sawia na kasi ya mwendo ya mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.